Hasira za nini we bwana? Hasira za nini we bwana? Wataka
Niua bure.
Mabure bwana,
Hey, ah.
yule si wako nami si wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe?
Aha. Nami si wako, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa.
Nasema makosa e Bwana, nasema tena
Hey. Ah,
Sina makosa eh,
e Bwana. Ni kibao ambacho kiliimbwa mara ya kwanza kabisa na Leo Wanyika.
Mhm. Naam.
Nazungumzia kwa wale ambao walizaliwa juzi kama mimi, miaka karibia 40 iliyopita, lakini vijana wa jana akina Hart the Band wakakifanya upya, wakakihuisha, wakishirikiana na nani? Na Arrow Bwoy. Wamjua Arrow Bwoy?
Arrow Bwoy namtambua tu kwa sababu dada yetu Nadia Mukami amemkamata.
Wamtambuaje? Aha, amemkamatia wapi?
Ehe, lakini sijui kwa nini mwelekezi ametuonyesha kidogo. Yaani tupe tena jamani.
Tupe tena mwelekezi, manake hata Zedi hajacheza, ndio alikuwa maruhani anapanda.
Eh.
kesho ni kanisani.
Bikazo.
Hapo kwa hiyo chorus tu. Ah.
Aya. Lakini kuna sababu ni kwa nini jamani mtazamaji tumeanza na hichi kibao. Manake kuna watu watatu hapo ambao tumewaleta kwenye meza moja, kila mtu anasema hana makosa.
Mhm. Naam. Mhm.
Anamuuliza mwenzake, wataka kuniulia nini?
Leo amefika mahakamani.
Mimi nimekuja nyumbani kwako kufanya kazi, nikuoshee vyombo, nikupikie.
Naam.
Unaulizana nini na mimi? Lakini yule mwenye nyumba naye anasema shida yako ni nini?
Mhm.
Mbona nikiondoka wajipaka vaseline yangu? Kidogo kidogo naye anayemleta huu mjakazi nyumbani anaitwa ajenti, ukipenda wakala.
Ehe. Naam.
Anasema mimi nilikupa mjakazi, kama mmekosana ni shauri yenu.
Mhm. Mhm.
Ndio mada yetu siku ya leo. Mtazamaji wangu jameni, ikiwa imegonga saa thenashara dakika 3 zimekatika, twaulizana jameni, hawa wajakazi wa kuja leo kuondoka kesho, nani ana makosa?
Bila shaka mtazamaji, na ndio nimekurushia swali katika mitandao yetu ya kijamii kwa masaibu wasimuliayo wenye nyumba mikononi mwa wajakazi.
Lasemaje? Naam.
Je, mwenye makosa ni nani? Kwa sababu ajenti anasema yeye hana makosa, mwenye nyumba pia anasema jamani, mimi niliita mtu aje afanye kazi, lakini ameniletea nini?
Aha. Mwenye nyumba anasema aha,
Tabu.
kisirani wahala.
Wa Nigeria wanasema wahala. Mm.
Aha. Naye mjakazi anasemaje?
Mjakazi anasema mimi niko na kosa gani? Kama wataka nikuoshe vyombo, nikufulie nguo na vifanya, lakini kumbe kuna mengine ambayo yanakukera.
Ehe.
Sasa nikichukua virago vyangu niende zangu nyumbani, kuna makosa gani mtazamaji?
Aha. Kuna makosa gani? Bila shaka zungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida, alama ya reli ikiwa ni
Ehe. GumzoLaSato.
kengele ya Bikazo. Jamani, tuwajue wageni wetu siku ya leo, hatuko peke yetu studioni.
Na bila shaka tuko naye Rachel Limanto, huyu ni mmiliki wa Olesit House Girls Bureau hii Kisirani kiko hapa sasa, na ni mama wa watoto wawili pekee na ni mkazi wa Rongai kule Kajiado.
Naam. Ehe. Aha. Naam, bila shaka pia tuko naye Zainab Zedi. Zedi ni mchekeshaji huyu, lakini Zedi ni kwamba yeye mwenyewe ana watoto wanne watatu. Zedi?
Na wanne, mmoja ametangulia mbele ya haki. Kuna watatu.
Pole sana jameni. Kwa hivyo ako na watoto wanne analea pekee, lakini anasema wajakazi aliowaajiri ndani ya miezi 6 wanafika 50 ama ni wangapi? Atawataja, wacha nisiweke maneno mdomoni mwake, lakini ndo kisa chetu siku ya leo. Lakini funga kazi ni nani pacha wangu?
Mhm. Bikazo mwenyewe ndio kungwi, anasema ukitaka maswala ya ndoa, maswala ya mahaba, basi mpigie simu yeye ama utupigie sisi simu, takuletea Kadzo, mshauri na saha, yupo studioni.
Aha. Na mimi naitwa Lofty Matambo.
Ehe, umekuwa na wajakazi wangapi?
Mimi
Mm.
wacha tuanze kipindi, nitakuwa nawaelezea bado akija.
Basi ndio tumeanza.
Mpigie kengele kwanza ndo.
Kengele ni ya hiyo suti tu.
Asante sana. Naam, karibuni sana jamani wageni wetu.
Asante.
Mwajihisi vipi?
Sipoa kabisa.
Mko poa? Jiachilieni jamani, gumzo ni kujiachilia, maanake tunataka tuwasikie jamani.
Gumzo kujiachilia. Naam. Mm.
Zedi.
Naam.
Haya, labda tuanze nawe kwanza kabla kuja kwa Rachel. Kuna wengi sana hawakufahamu vizuri, wanakuona tukichekesha pale kwenye kipindi cha Churchill na mitandaoni pia, na leo wengi wamepata fursa labda ya kukupata ukizungumzia mada midahalo tofauti na ile.
Mhm.
Zedi nani, katokea wapi, tumfahamu kwanza.
Zedi ni mumama ametulia.
Ehe, mama mtulivu.
Naam.
Naam.
Mama watoto wanne, mchekeshaji, mwigizaji. Naam.
Aha. Na kunradhi kwanza pale tumetumia Abdalla ambalo jina ambalo halikuwa sahihi kama lako. Wanaokujua ni Zedi Zainab Zedi.
Zainab Zedi. Naam.
Sasa Zedi jina lako bado.
Naam.
Zainab pia ni lako. Jina la tatu labda la baba ama la mume ni lipi?
La mume tena. Niko na majina mawili.
Peke yake.
Naam.
Tutosheke na hayo. Zedi kazaliwa wapi, kaishi wapi?
Zedi, mbona uongea yani na sauti ya chini na vile watu wanapenda kusikia ukichekesha pale?
Zedi usilete unafiki hapa kwenye gumzo.
Mambo gani tena haya? Mimi nashindwa jamani, huu ni ule Zedi Zedi ama
Ama anze na kichekesho, atuchekeshe kwa tutakulipa.
Hapana, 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 hapana. Sauti ndio hiyo nimeongeza sauti. Si ndio hiyo sasa sauti siko sawa?
Tutakulipa. Angusha kichekesho kwanza.
Baadaye.
Baadaye. Aha. Naam. Kwa hivyo Zedi alizaliwa wapi, kalelewa wapi, katokea wapi kabla tumuone kwenye Churchill kwanza?
Mimi nimezaliwa Majengo hii ya Nairobi. Alafu kufika 10 years wazazi wakahama wakaenda Korogocho. Naam.
Korogocho hapa Nairobi bado.
Naam.
Kwa hivyo maisha yako yote ukalelewa kule. Kwa hivyo wewe ni msichana wa Nairobi wa jiji.
Yeah. Mimi ni msichana wa ghetto.
Oh, wa ghetto. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ulifikaje huko kwa Churchill?
Churchill nilifika 2012. Yeah, nilienda audition pale kubahatisha bahatisha. Baada ya miezi 4 ndo nikafanikiwa.
Aha.
Naam.
Ukaingia pale. Tukiachana na taaluma yako, labda tueleze kipindi hichi chote ambacho umepata watoto wako wanne, mmoja aliyetangulia mbele za haki, tumesema pole, Mwenyezi Mungu azidi kukurehemu na kumlaza pema peponi. Malezi yamekuwaje Zedi? Ukiwa pekee kwanza.
Malezi haijakuwa ati that rahisi, but tunang'ang'ana. Ni wajibu wa kila mzazi kuhakikisha mtoto wake amepata malezi mema. Yeah, but ni mitihani mikubwa sana sana.
Aha.
Na mtihani kama mkubwa zaidi ambao umepitia katika hili swala zima la ulezi ni kama mtihani upi?
Kwanza kudeal na teenagers, niko na teenagers wawili kwa nyumba.
Ah.
Yeah.
Kumbe Zedi ya maneno ulianza mapema.
Mimi sio rika yako. Mimi ni mzee.
Acha mpate kopo, je, pate funda la chai.
Mimi ni mzee.
Naam. Tukiingia katika swala zima ambalo tulijadili siku ya leo, manake kama uko na teenager ni kumaanisha umemwajiria kama ni wajakazi kwa miaka 13 na zaidi, manake utineja waanza miaka 13, sio?
Niko na msichana wangu ako na 17 years na kijana ako 13 years.
Wow, hongera jameni. Bikazo makofi kwa ha? Na kengele pia. Unajua tu unamuona tu Zedi pale anachekesha chekesha watu, lakini
Wadhani mimi ni msichana? Watakoma.
watakoma, wamekoma leo.
Watakoma ubishi.
Akome yeye.
Akome huyu pacha yangu.
Akome nani?
Akome yeye, akome yeye.
Kwa nini? Kwa nini akome yeye?
Mbona Bikazo anushia jicho la sandukuni?
Mwenye kuuliza. Nasema ni vizuri kuuliza maswali.
Haukusema hilo nyanya.
Una unafiki Bikazo.
Sasa nataka tuingie katika hii mada, wajua pacha yangu, lakini Zedi ni kama hatupatii yani ule utamu zaidi pale ndani katika malezi.
Naam, naam.
Zedi, umesema kwamba kuna teenagers wawili, hebu tupatie changamoto, kwa sababu na imagine umeenda pale stage, unaenda kuchekesha watu, labda nyumbani umeacha watoto, imekuwa kwa vipi mpaka wewe ukakuwa na wajakazi zaidi ya mmoja? Ni wangapi kwanza wamekuwepo?
Kwangu ni wengi. Wako
Zaidi ya 10.
Pengine tuambie kile kisa cha juu kabisa cha mwezi mmoja ama pengine kwa kipindi cha miezi mitatu umeajiri wangapi wengi ukashtuka?
Kuna time niliajiri wasichana watatu kwa mwezi moja.
Watatu kwa mwezi mmoja.
Yeah.
Aha.
Lakini unajua kazi yangu mimi si kama yenyu, mimi sijaandikwa, mimi nimejiandika.
Aha.
So msichana tu ni saa ile labda naenda kuperform. Saa zingine umeandika msichana vizuri, umempata mzuri, hata kuambia, utarudi nyumbani upate hayuko na hakusema na hamkukosana, hamkufanyiana lolote.
Wajakazi wako hao kwa mfano kama hao watatu kwa mwezi mmoja, huwa unawatoa wapi?
Sisi ni wale wa marafiki.
Naam.
Unapiga rafiki yako unamuuliza kama ako na msichana pahali. Yeah.
Haujaitwa mmoja kwa bureau?
Mimi naogopa bureau.
Kwa nini unaziogopa? Umesikia nini mitaa?
Sifa zao wanasema wasichana wa bureau watakuja wakuoshe nyumba mzima. So yeah, kwa sababu ni wajanja. Ukiona msichana anaenda bureau, si tunajua ni mjanja.
Amechanuka mpaka amejipeleka bureau.
Amechanuka. Atakuja na kanta ukienda job. Apakie. Utakuta vacant.
Kwa hivyo katika utafiti wako, tuseme kwa mwaka kuna wakati umeajiri kila mwezi labda mjakazi mmoja? Kwa maana
Haijawahi tokea.
kwa kuna wale wanakaa kidogo.
Yeah, kuna wale wanakaa.
Yule wa muda mrefu zaidi amekaa nawe muda gani?
Ule ni kama alikaa tu miezi 5 akaolewa.
Miezi 5 akaolewa. Alipata mume pale pale mtaani ama?
Alipata soja wetu.
Akaenda na soja.
Hadi wa leo nimewekea lawama huyo soja. Yaani nikimwona
Kwa
Huyo soja
nasikia vibaya.
nini? Na alikuwa yakupatia ulinzi.
alipatana na Wepukulu.
Alinichukulia msichana mzuri, kapata na Wanyonyi. Wanyonyi akampa mapenzi.
Walikuwa Wanyonyi.
Ndio mambo akina Wafula haya.
Kwa hivyo mnaonana bado mko majirani au ulihama?
Soja yuko, lakini sasa unajua yeye aishi pale, anakuja jioni hivyo, anatoka asubuhi.
Na ni vituko vipi vikubwa ambavyo hawa wajakazi wako washawahi kuonyesha?
Vituko ni kuingia kwa room yako na kuvaa nguo zako, anapiga picha. Anaweka TikTok.
Unazionea
TikTok.
So si TikTok inakujulisha huyu namba, huyu beshte yako anajiita hivi. So ukienda unapata amepiga picha na nguo zako zote mpaka mitandio, mpaka unashangaa, ai,
Sasa
imefikia wapi hapa? Yeah.
ni mara moja ama alikuwa ni mazoea hayo kila mara?
Nilienda nikaona video zake zote. Hii ni closet yangu mzima.
Na sasa hii wewe asha kublock labda upande huu wa TikTok.
Yeah, unajua okay, mimi wafanyikazi wote nimeandika, hakuna mtu anajua mimi ni ZD.
Labda hajui kublock. Oh.
Hawajuangi. So yeye hajiambii mimi niko huko, huko ndio ofisi yangu. So nitaona. So nakuja kumuonyesha baadaye nikirudi.
Naam.
Unajua hivi TikTok iko na mambo. Hata juzi kuna mwanamke amejitokeza pale kwa TikTok, sijui kama ulimuona Bikazo, akasema mume wake amemdanganya kwamba ameenda ofisini, ameenda kazini.
Naam.
Uliona?
Kumbe
Kumbe ako live yapiga dance ya salsa. Na akimpigia simu kabisa yoiona kwa live mwingine, yuakata simu yomwambia tuko dinner meeting. Kwa hivyo sasa wajakazi nao wanapiga mitandio ya Zedi, wanaingia live lakini hawajui kama Zedi anawaona.
Naam.
Ndio vituko, lakini kwa nini?
Lakini pacha wangu, naam, ni mazoea, pengine mezoeana sana, yani mwala pamoja, mwapika pamoja mpaka anaweza fanya hayo yote, ama ni ukatili tuna utovu wa nidhamu?
Mi nafikiria tu ni ukatili kwa sababu obvious hakunanga hiyo mazoeano ya bosi na mfanyikazi wake sana, kwa sababu kuna mipaka.
Naam.
Ako na room yake, anaenda kufanya nini kwa room yako kuchukua hadi nguo? Na feel ni kuvuka mipaka.
Lakini kabla hatujaenda kwake Rachel, tumemwona Diana Marua, Diana Bahati.
No.
Unaona vile amezoeana na kina Irene, wanaingia mpaka chumbani kabisa, mpaka wale wafanyakazi wake pia wanavaa hizi suruali ambazo ziko na mikato, yani wanavaa tu jinsi anavyovaa Diana. Sasa wewe unasema kwamba huu ni ukatili, lakini upande ule mwingine tutamwona pia Diana amekuwa na ukaribu sana mpaka wengine wanasema umevuka mipaka na hawa wajakazi. Mbona wale hawaibiwi? Mbona nguo zake hazichukuliwi zikavaliwa? Ni kwamba nyinyi ni wachoyo, mnatia ule ukali mpaka mtu anataka alipize kisasi, ama inakuwa vipi? Namwona Rachel akitingisha kichwa hapo kwa mtoto.
Pengine hili swali tushikilie kwanza, manake kwa sababu ya muda Rachel aingie, manake ametaja kitu na Rachel akasikitika, akasema siwezi kabisa kuajiri mimi mjakazi kutoka kwa bureau, na wewe uko na kituo kinaitwa Olesit cha watoto wa kike. Olesit ni jina la Kimasai ama Kisamburu, la maanisha nini?
Kisamburu ni jina ya familia Lesit. Mimi ni familia Lelesit, lakini nimejiita in short Olesit.
Aha. Shida ni wajakazi, ni nyinyi maajenti ama ni wenye nyumba?
Shida ni wenye nyumba.
Kwa nini?
Manake mimi sana sana nikichukua wasichana na watrain kama siku 2 3 ama wiki moja, ninamueleza instruction. So akienda pale, wewe kama ukikosa kumpa chakula, una expect atakuangalilia mtoto vizuri? Sasa wewe usiponipa, si wewe utatoka hiyo chakula nitaikula.
Utakula.
So hivyo ndio inamaanisha wasichana ukikuwa hauko close na msichana, utapata atakufanyia vitu mingi. Sasa nataka kujibu Zedi.
Naam.
Zedi akikuja kuangalia mfano yake na vile pasha wako amesema about Diana Marua. Unaona Diana amejiweka karibu na wasichana wake hadi saa hizi huwezi sikia akitatizika na mambo na wasichana.
Naam.
Wasichana wa biro si eti ni wabaya, ni wazuri tena sana. Mimi sijawahi patwa na hiyo shida ya Olesit. Nimefanya hii kazi tangia kutoka 2010 mpaka saa hii.
Wow.
Na wasichana napatiana vizuri, sijawahi kuwa na shida, na wapatie instruction, wakitaka kuacha kazi wanapatiana notice. Ukikuwa mbali na msichana ataona wewe hauko karibu na yeye, so atakufanyia vitu vingine.
Lakini lazima iwe karibu naye jamii, na ni mfanyikazi wako, hamtazoeana.
Mchukue kama dada yako, mchukue kama mtoto wako. Alafu kitu ingine, ukikuja kwa ofisi, nimesikia Zedi amesema yeye halitumiwa. Hajachukua kwa ofisi yangu ya Olesit, anapata kwa marafiki.
Anapata kwa marafiki.
Sasa huyo marafiki hana experience yoyote, amjui yeye, ameokota tu mradi amempa.
Naona hapa kuna vita kati sasa ya maajenti na wenye nyumba.
Lakini ngoja nikwambie kitu, kuna vita hata mimi pia na pia hawa mabiro wako na shida zao, kwa sababu anavyosema Rachel, si mambo na training Lofty, tusidanganyane.
Shida gani?
Training pia ni nzuri, lakini pia kuna tabia za mtu. Jana wewe ukasema nini?
Ukasema huwezi toa nyani
Msituni na umtoe unyani ndani yake.
Haya, basi.
Unyani utabaki. Na pia kuna kisa ambacho niliambiwa cha kwamba maajenti nyinyi mnashirikiana na hawa wajakazi, akakae mwezi mle inaitwaje ile commission, aende kwengine mle commission.
Basi. Commission.
Kabla Recho ajibu, endelea kutujibu pia wewe mitandaoni, maana najua wewe unatutazama, wewe ni ajenti, wewe ni mjakazi, wewe ni mwenye nyumba.
Naam.
Twarudi katika muda usio kwa mrefu, tuko ndani ya GumzoLaSato.
Sato.
Aya, bila shaka picha nzuri hizo ambazo unaziona zimpigwa picha ya nani pacha wangu?
I am _Kagone pale ndani ya Instagram.
Aha.
Najaribu kutafuta mbili tatu tu hapa za Wakenya tusikie wanasema nini kuhusiana na hili.
Naam.
Ehe, labda umepata mmoja upande wa kwako.
Bila shaka tuwakaribishe endelee kusema nasi kwenye mitandao, manake mada kuu leo tunazungumzia tatizo liko wapi, kwa nini mjakazi aje leo aondoke kesho? Manake tumepata visa vingi tunapotafuta mtandaoni mnachosema. Rachel ulikuwa unajitetea pale, lakini swali ambalo nimeulizwa kabla kuja ni kwamba kuna ushirikiano wa kilagailagai hivi kati ya maajenti na hawa wafanyakazi wa nyumba, kwamba mnakula commission, mnagawanya, aende wiki moja aondoke, mwezi mmoja aondoke.
Sio kwa mimi najitetea kwamba sio Olesit.
Unajitetea ukiwa upande gani Rachel? Ehe.
Olesit hiyo miaka nimefanya sijawahi fanya biashara kama hiyo.
Miaka mingapi?
Lakini mambo kama hayo umesikia?
Kutoka 2010. Nimesikia kutoka 2010 mpaka saizi.
Naam.
So ningekuwa nimefanya kitendo kama hiyo, hata Mungu angeniruhusu nikae pale.
Ehe.
Mungu angefanya tu mambo zake na nitoke.
Ehe.
Singekaa pale.
Naam.
But swali yangu ni hii. Ukienda kuuliza kutafuta msichana kwa bureau, huwa wanakwambia wanajua mpaka nyumbani kwao, wanajua details zake, lakini akikuibia ama atoroke uende uulize, hawananga usaidizi yoyote.
Bureau wanasema hawamjui.
Hawamjui. Alikuwa ni mgeni.
Usaidizi, naomba nikujibu kidogo.
Naam.
Usaidizi na kuanga hivi, kabla nikupe msichana kuna zile form tutajaza, nitakuandikia next of kin kama wawili ama watatu.
Naam.
Sasa mimi kwa wiki naweza patiana wawili ama mmoja. Sitaweza kufuatilia hao wengine, ni jukumu lako kama ZD, nimekupatia next of kin, shughulika. Na mimi kabla nikupe nitakuwa nimechunguza mwenyewe. Manake umetoka Bungoma umekuja umeniambia ni namba ya mama yako, nitapiga, nitaconfirm huyu ni mama yake kweli. Kitambulisho lazima nichukue msichana yule ako na kitambulisho.
But wanakujanga na vitambulisho fake.
Hapana, saa hizi tuna confirm kabla.
Na hii training huwa mnawatrain nini Rachel? Na pia labda kuna wengine ambao wamefika mikononi mwako ukamchunguza ukaona jambazi ukamrudisha.
Huwa ni na release. Nikikaa nikiona, unajua ukinisumbua mimi pale ofisini, sasa naje mfanyikazi. So na sijawahi kutana na kitu kama hiyo. Msichana akija kuna mali huwa na watrain siku mbili tatu, namueleza kazi za nyumba vile ataenda afanye kwa mama, na pia nachukua at least yule amesoma kidogo, kwa sababu pale mtoto akiwa na shida atachukuaje hiyo first aid ya kufanyia mtoto.
Naam. Na wewe unawatoa wapi hawa wajakazi?
Bikazi jamani. Unawatoa wapi?
Kama mimi nimefanya hiyo kutoka 2010, kuna wenye wameona advertisement, hata kuna wenye saizi wananiona, ninawajua, nimewapatia.
Wako tayari, nishaanza kuona. Kuna mmoja anaitwa Daisy hapa. Anasema jamani Rachel nichukue. Mimi nalipwa 5,000, nataka zaidi.
Sasa unaona vitu kama hizo.
Wanatoka mijini ama wanawatoa vijijini?
Mimi siwatoi.
Maana nasikia wale vienyeji ni wazuri zaidi.
Hao ndio wezi.
Ni wazuri but akikuja chanuke, utakoma.
Sasa tukimbilie wapi? Because hebu ingiza mdomo wako hapa.
Bikazi tuende wapi?
Unajua akawa wa kienyeji, sijui kienyeji ni nani kwanza manake
Kienyeji ni yule wa nyumbani.
Yaani kama mimi vile unavyoniona mimi, yani mimi ni msichana kienyeji.
Hii ni kienyeji Pro Max.
Mimi ni kienyeji.
Kienyeji Pro. Huyu naye anasema kienyeji Pro Max.
Hiyo ni yake.
Sasa huyo kienyeji sasa kati ya mwaka na mimi kienyeji ni nani?
Kienyeji imeoga.
Kati ya
Hakuna kienyeji hapa.
Hapa hakuna kienyeji.
basi hata kumbe hamjui, sisi sote ni vienyeji.
Ehe.
Jambo ambalo hapa hatulielewi ni kwamba kila mmoja ana roho yake.
Naam.
Hilo kwanza lishike ya kwamba kila hata ukakaa naye hapo kwako ni stage, hapo kwako si mafunzo, kwa sababu maadili ya msichana yanaanza kuanzia miaka midogo sana mpaka mahali amefikia, ndo sasa ameachiliwa miguu na anajitafutia riziki. Sasa akija hapo kwako ni kama kupiga pasi tu kumalizia. Lakini tabia ya mtu itabaki tabia ya mtu.
Kabisa kabisa.
Kama ana wizi hata utoa, hata kwambia mimi ni mwizi, atajinyenyekeza tu, manake anatafuta kazi. Sasa akifika kule apokelewe, azoeleke kule, ndo sasa anatoa pembe zake.
Makucha.
Unasikia? Lakini mimi huwa nasema siku zote, unapomchukua msichana wa kazi, kwanza hata wewe mama pia mweke kwa elimu yako ya kuwa hii ni sitting room, hili ni jiko, hiki ni choo, hawa ni wanangu, huyu ni mme wangu na mimi mwenyewe. Ndo ajue kabisa Hapa pana mipaka kama vile ulivyosema, lazima kuwe na mipaka.
Mm.
Hawezi ingia chumba mumeo anavaa nguo na yeye aende, manake ameambiwa asubuhi ikifika akachukue mtoto amuoshe. Lazima ajue kabisa mimi nifanye hivi na mimi sifai kufanya hivi.
Mm.
Kuna paka wazazi wengine kama sisi tumewaeka watoto wetu, anaweza piga maid na uko hapo na husemi chochote.
Mm.
Umewabeba watoto
Mtoto maid akimrekebisha, na anajua kabisa anamrekebisha manake amefanya makosa, unamsomea maid mbele ya mtoto wako.
ya mtoto.
Mm.
Kwa hivyo hapa lazima tujipime, manake maid ni mwanadamu, we mama pia ni mwanadamu.
Mhm.
Mpaka tujiangalie, je, mimi mama naye niko vipi?
Mm.
Kuna wale wa mama ambao wameokoka, na kuna wale wa mama ambao ni Waislamu, na kuna wale wa mama naye chapa pombe.
Mhm. Mm.
Hao nao wako.
Mhm.
Sasa kuna wale ambao hawajali, akiondoka ameondoka, hajui mtoto amesoma wala amefanya homework, akija ni mlevi, hao wako. Kuna wale wenye wakija kutoka kazi, nimechoka mimi, mengine yafanyie nitamaliza, hao wako. Na kuna wale akija, umemalizia wapi na mimi niendelee, hao wako. Kwa hivyo kila nyumba ina sheria na kanuni zake.
Sasa Bikazo, hapo tumelijua.
Hapo kwanza tulijue.
Huku kuondoka ondoka kwao, hata kama mtu ni mbaya, basi umekuja leo mwezi hujaisha unaondoka, tatizo liko wapi?
Unaondoka, mbona usiseme?
Si useme naondoka basi.
Ila ni ila babu, hata ya siku moja ni ila.
Wengine wanajifanya ni wa Uganda, kumbe hakuna Uganda wowote.
Mm. Siku ya kwanza kwanza yapiga piga vijimagoti.
Nakwambia ila ni ila.
Kumbe ni binti kutoka wapi?
Wange wale
Mchonyi. Kumbe ni mchonyi.
Alipatwa na huyo. Haya jamani, aibu zaja. Mimi si.
Lofty, unaona hata wasichana ambao sisi hatuchui kwa bureau, tunaletwa kutoka nyumbani, utapata mimi ni mara ngapi ni wamekula fia yangu.
Mhm. Mm.
Sikatai hata mimi nakulanga fia ya watu, but sasa hii
Na
Nimesema
Zedi anakula fea.
dunia mduara, dunia ukila nayo waliwa.
Ai jamani, kengele inalia.
sijakataa nimekula.
Umekula ngapi sofa zedi hizi fea za watu?
nyang'anye anyang'anye, lakini naye unyang'anye.
Nilikoma, kuna siku nimekula ya OCS.
Yes, njoo.
Akatuma OCPD.
Zedi uogopi bunduki.
Kwa hivyo umeliwa fea na mamaid wewe.
Na wewe ukakula ya OCS.
Imekuwaje?
Mpaka nikasema hii ni Mungu amenilipisha. Sikupika, niliacha. Yeah, niliacha. But utapata mtu umeuliza rafiki yako, naweza kupata msichana.
Naam.
Mm.
Ulitoa wapi msichana? Anakwambia huyu wangu aliniambia ako na mtu wao nyumbani na anaomba kutumiwa fare. Shilingi ngapi? 1500 ama 2K. Ukituma ndio simu inakuwa mteja. Ama mwingine sasa alikuwa anataka tu fare kuja Nairobi. Ukishatuma akifika na kasunga, hamjakosana, hamjafanya lolote.
Oh, kumbe alikuwa anafuata mengine Nairobi.
Ukitoka na yeye pia
Wewe ulikuwa kidau peleka Pemba.
Kumaanisha sasa akitoka huku anakula fea, anakula fea hapa, labda kidogo kidogo anajaza kibaba.
Na hata labda alitumiwa fea na watu watatu ama wanne
Hata saa zingine
Yeye akaamua kwenye ataenda, ama labda boyfriend.
watano.
Unajua December ndio vijana wengi wa Nairobi huenda wanadanganya wasichana huko.
Naam, naam.
So ana fare, anataka kukuja kwa boyfriend wake. So wewe ndiye atatumia. Unakuja umejua umeangukia msichana, unarudi job, unapigiwa na majirani, mtoto analia. Alishaenda msichana.
Ulikuwa unasema Jerecho?
angekuwa amerudi kwangu, sasa nataka kuja kwa ZD.
Naam.
Ukija kwangu, si eti hao watoto wasichana wametoka kwa tumbo yangu, lakini ni mimi naweza sema ni wazuri kwangu kwa sababu sijawahi pata kitendo kama hiyo.
Naam.
Kitu yenye nimewahi pata, unaweza pata msichana anaambia mama, yenyewe uliniambia kwamba kwako kuko na watoto wawili. Msichana ameenda pale amepata watoto ni 8 ama 10 na nyumba maybe ni maisonette na ulimwambia ni 2 bedroom.
Cousins hao wamekuja.
Huyo msichana hatokangi sana sana, hawa biro hawezi toka kwa sababu si kuna zile form na si kuna zile agreement zenye mumesign. Atampatia notice, hiyo pesa yenye umelipa haitakuwa imepotea, utarudi tena kwangu, nitakupa mwingine. Vile ulifanya interview huyo,
Kwa hivyo ni wakati gani commission huwa yaisha kwamba akija lipe tena huyu mtu?
Yaisha. Mm.
hautalipa mara ya pili. Ushalipa mara ya kwanza ni hivyo. Huyu msichana amesha kukwambia najua kazi, akifika pale kama unaona yuko sawa, utarudi pia na yeye kwa ofisi. Usimfukuze usiku, nirudishie kwa ofisi vile nilikupa, ndio nikupe mwingine.
Kwa hivyo nitakuja nikibadilisha paka mara ngapi?
Bila commission.
Paka pesa yangu itaisha lini?
Ninafanyanga hivi, sitataka huyu msichana mwenye ninakupa replacement wakutane na huyu. Ninataka kujua ni wewe uko na shida ama ni msichana.
Ama ni huyu.
Nitaambia huyu msichana wa pili hapa kuna kazi, na sitataka pia ajue ni replacement, asiende na mentality kwamba hiyo ni replacement.
Lakini wako na simu Recho, wanazungumza.
Yes?
Wanasemezana.
Sana. Mm.
Wewe umekuja, nimesha kupeana wewe, umeshaenda na ukapata pale kuko na shida. Si umepatia mama notice.
Naam.
Sasa si mama atakurudisha kwa ofisi.
Nitarudi kupatiana Zedi pale na nataka kuona Zedi akirudi atapatiana mfano, ataniletea shida kama ile yenye wewe umelete ama itakuwa ni
Ndio nilikuwa nasema, lakini pia wewe wenyewe wako na
Sasa kupeana Zedi, huyu Kadzo ameingia na wapi? Manake Kadzo amerudi.
Wewe umerudi, hamjapatana na huyu, umeshaenda.
Lakini kuna
Kwani wanaishi wapi?
Unanielewa?
Wanakaa wapi?
Niko na ofisi na niko na mahali nawapatia pa kulala na chakula ni mimi
Lakini ngoja
Wajua mwelekezi yasema wewe enda pale Roysambu
nawapatia.
Roysambu wanakutana
kuwatongoza.
anawatongoza.
Wapi?
Jackson.
Wacha kuharibia jina mwelekezi wetu.
Kwani wajakazi hawafai kutongozwa?
Amesema sawa, wanafaa kutongoza, lakini si Jackson anayewatongoza.
Kwani hawafai kutongozwa?
Amesema kutafuta ni kutongoza.
Amesema uenda kuwatafuta pale. Yani kurusha mistari.
Amesema wanakutana wakipiga soga hawa wajakazi pale Roysambu, na hapo hapo ndio wanaambiana hapo, wanaambiana nimekuwa kwa ZD.
Anajuaje kama ni wajakazi? Lakini ngoja nikuulize swali moja tu. Huyu amekuja amesema nyumba ilikuwa kubwa ama watoto walikuwa wengi, hizo ni baraka. Si ndio?
Ama mzee wa boma alirusha mistari.
Ama mzee wa boma alirusha mistari, maanake hawa ziko ninio
Ama labda ni mgonjwa.
Sasa zingine
haya pengine ama yule msichana ni mgonjwa, maanake kuna wengine maskini hawajazoea kuingiza mikono kwenye friji. Sasa vifua ni vibovu. Amekuja amekueleza, si ndio? Maanake kuna kitu kidogo tayari, huyu simtaki huyu, kuna changamoto ukumbuke. Kuna changamoto.
Nikikupea wakati nimeshakupa.
Alafu hao maid, sikia, yule ambaye unamreplace na huyu mama hujamwambia, kwani huyu ndo hataenda kuchoka kule?
Ngoja tusikie hilo swali kwanza, Rachel.
Ninataka kujua, manake nyinyi ndio mko pale kwa nyumba, sijui nani anasema ukweli, kama ni msichana ama ni mama.
Utawaita mkutano.
Kwa hivyo wewe uko umekaa uletewe upelelezi wa nyumba za wenyewe.
Hapana. Hapana, si hivyo, si hivyo, kwanza kidogo tu, si hivyo. Mimi niko pale.
Hapa tuelewa chonde wewe. Upelelezi wa nyumba za wenyewe, alafu aje ati nende
Jamani, mwacheni Rachel azungumze.
Wewe bwana, nyanya.
huyu mwanamume atongoza watu.
Nyanya bwana,
Nataka
Nende nao
Recho ako kazini.
mimi niko kazi na hiyo ndio kazi yenye imeniweka pale, na lazima nitasikiza.
Na si kazi ya kuchunguza nyumba za watu.
Nitachunguza ya nani, niwache ya nani.
Tunasema na replace.
Hata yangu imenishinda. Replacement ni haki yako.
Haya. Hii moja
Angalia, ni haki yako. Unaona ukija.
Tulieni jamani, kunyweni maji Rachel, hata saa hii zimepanda hatutasikia.
Anywe yeye, mimi ninaye huyu.
Haya, nyamazeni.
Haya.
Mchunguzaji.
Mtazamaji, mapumziko mafupi, tunarudi na mengi.
Introducing the East African Entrepreneurship Conference and Expo, hosted in the heart of the Democratic Republic of Congo from October 31st to November 2nd, 2023. Proudly presented by Nation Media Group. Unleash the potential of East African entrepreneurship as you connect with visionary minds, explore untapped markets, and forge lucrative trade partnerships. Whether you're poised to conquer the vibrant business landscape of the DRC or eager to expand your footprint across East Africa, this event is your gateway to success. For comprehensive details and registration, call Joanne on 0724 661 440 or email jmasika@ke.nationmedia.com.
I started this business with 300 euros.
Meet Jane Muthoni, a cleaner turned founder of a German-based shipping company.
We have clients in France, Belgium, Holland.
Really? Okay. Well done.
Yes, find out what it takes to ship goods from Europe to Kenya through Power Logistics. Still in Deutschland, Zawadi Fisher shares her 19-year journey as a tours and travel expert.
We organize trips, do also invitation. We pick you up from the airport and then we do the tour with you.
Plus,
There's a shortage of workers in Germany in the area of kazi ya mkono, plumbing, carpentry, and so on.
how Kenya's embassy in Germany is helping Kenyans back home get job opportunities here.
Mortein Doom, with its trusted formulation. It provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Acne-prone skin, marks? Stop. Try new Garnier Charcoal Serum with 4% AHA, BHA and charcoal. The first black serum with no residue. Clinically proven to reduce pimples and acne marks. New Garnier AHA BHA Charcoal Serum. Approved by dermatologists by Garnier, naturally.
Visit nation.africa to catch the best of lifestyle and entertainment. Keep an eye on education and gender issues. Get electrified with the latest sporting action. Stay informed as we unravel intriguing undercover investigative stories. And enjoy comprehensive coverage from award-winning journalism and reporting, including politics, expert opinion, and breaking news. Settle for more content in great packages on any device. Nation.africa. Empowering society positively.
I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Sunlight. More than you expect.
Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin.
In the Bible, it was clear that God spoke to his servants directly.
And this week on Crossover, we want to understand, in this modern age, does God still speak to us?
Joining us in studio is Reverend Dr. Emily Obwaka, alongside some super dancers.
So save the date and join us this Sunday from 11:30 to 1 p.m. only on NTV.
Na hii Na huu
ndiyo Crossover. ndo mvuko wa kweli.
It's Bata's birthday month and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Following the gazettement of Two Rivers as a private, services-focused special economic zone, the first one of the kind in Kenya, there is no better time to own a home at Two Rivers than now. Text the word Cascadia to 22365.
Jamani, I am underscore nani?
Kagone. Pale ndani ya Instagram.
Kazi kuntu kabisa.
Namuona Rael Angel anasema jamani, shida kubwa hapa ni matajiri. Wengi wako na madharau na dharau kwa wajakazi. Ukiwa na mtu anaona ni kama hauna kwenu kabisa. Evelyn anasema wanawake ambao wanaajiri wajakazi ndio shida. Anataka wewe umwabudu mpaka hata akikwambia umeze memory card, wafaa uimeze. Ehe. Mwingine anasema nini? Nikimpakulia mume wake chakula anaona ni kama anamtongoza. Alafu kuna hii pia kidogo nimesikia kwa wengi. Kuna mama mwingine hapa huu mwaka tayari ameajiri mambochi 15 kwa sababu wanakula fruits akizileta.
mwaka huu, Sasa yeye shida yake ni matunda, unaona?
Fruits za
Na kuna mwingine hapa anasema, huyo anajiita, ametumia jina la Uhuru, anasema tatizo kubwa ni GMO ambazo zimeletwa na serikali ya sasa, kwa hivyo zinaleta tashwishi, wanaume wanaona sketi wanaanza kuchizi. Kwa hivyo anasema wajakazi wanakula GMO Wanajaajaa.
Wana nini? Nini hiyo?
Hapo hiho.
Iho.
Mituga Kevin anasema wanalipwa pesa kidogo sana. Kwa hivyo tatizo ni wenye nyumba, alafu sasa wanabidi wanajitetea. Rael Angel anasema shida ni matajiri wengi wanadharau sana wajakazi wao. Ukiwa kwa mtu unaona hauna kwenu jameni.
Na mwingine amesema niulizeni mimi, huu ni Lilian Nkatha, mimi ndio niko na siri. Baba wa nyumba akianza tu kumsifu huyu mjakazi, bas mama imeenda.
Imeenda.
Mimi sasa nataka tunapotamatisha tupate kauli za wajakazi wenyewe. Fungukeni hapa, manake najua hapo mlipo mko peke yenu.
Hata wapige simu kwanza, leo ni weekend.
Hebu wafungulie simu mwelekezi wetu, tunataka wajakazi.
Wajakazi pigeni simu.
Wanaenda off kesho, kesho ni Sunday.
Kesho Jumapili wanaenda off, kwa hivyo fungukeni kabisa, kesho hamtakuwa na huyo mama nyumba. Semeni kila kitu ambacho mko nacho, watetezi wenu ni mimi, pacha wangu na Bikazo, au sio Bikazo?
Kesho anakupa kazi. Lakini kama tulivyosikia kauli, manake sana sana ukiona mjadala unaenda na kauli.
Naam.
Sasa hizi kauli nyingi zimekuja, matajiri wanafanya hivi, matajiri wanafanya hivi. Si matajiri wote, lakini asilimia kubwa ya hawa matajiri ni wabaya.
Naam.
Mimi pia nikiwa bado nimeandika wasichana wa kazi, lakini nashukuru Mungu sana, hata kama wako waje waseme. Kwa sababu gani? Mimi namuona huyu kama mwanadamu, kesho na yeye atakuja kunifaa mimi. Nikimwacha msichana wa kazi kwa nyumba yangu, nimemwacha na watoto wangu na nimemwacha na kila kitu changu.
Hata mume wako.
Ni mimi tu nimeondoka, lakini kila kitu changu kiko pale. Halafu ujue kuna mabwana wengine wanafanya kazi usiku, wanashinda kulala mchana.
Naam.
Hiyo paka uijue. Pili, nilimfunza nini huyu msichana wangu wa kazi ndo nikiondoka nisiwe na ile tashishwi ya kuwa atatongozwa na mme wangu, ataingia kwangu afanye hivi na hivi.
Mbona usifunze mume wako kujua mipaka?
Mume wangu nishamfunza kitambo, ndo maana anajua.
Hawafunziki.
Na pia waume pia nao
Hawafunziki.
Mume ni
waume wanachokoza wajakazi, kweli urongo?
Sijakataa. Sasa shida ni ngoja nikwambie nani Zedi, na hilo likae lilianza na kina babu zetu,
Ni ukweli.
Naam.
mababa, sisi mpaka watoto. Wanaume waliumbwa na kuona. Umesikia?
Wana pepo warinda.
Hiyo mpaka uijue mwanamume aliumbwa na kuona.
Pepo wa skati wasema.
Sasa yule mwenye hofu ya Mungu ndo atajua huyu ni mjakazi na niko na bibi yangu. Hilo muliweke kwa akili. Ambaye hana hofu ya Mungu hata mbuzi ataitongoza.
Lakini mbona kama bwanako mume wako ndiye ana shida, mbona ulete msichana wa kazi shida?
Mume wangu ana shida gani?
Deal na mwanaume na mume wako.
Ama kwa nini basi usilete houseboy?
Ngoja nikuulize. Huyo houseboy mimi haezi nitongoza?
We hauna shida. Uko na msimamo imara.
Kwa sababu kama mume wangu namshuku, mimi mbona nisijishuku kwanza?
Kwa sababu unajiamini.
Sasa kama najiamini mimi, mbona nisimfanye yule mume wangu nami akaniamini mimi? Kwa sababu sitatembea naye kila mahali. Hivi mume wangu hataenda chooni, manake akienda chooni basi ashaenda shika tayari spika ya mwanamke mwingine. Yaani namfanya ni kama ambaye ana pepo la mwanamke. Siwezi kaa watoto wangu.
Si ndio ile pepo ambayo linazungumziwa na Zedi?
Pepo warinda.
Kazo si eti
Sasa unajuaje kama mmeo ana pepo la wanawake?
huwezi kosa kujua.
Ana nyota ya wafanyikazi. Ana nyota ya wafanyikazi.
Na huyu mfanyikazi kwani ni pepo? Kwani mfanyikazi hawezi kaa kama mwanadamu kwa nyumba yako?
Haya. Hebu ngoja kidogo Birecho.
Unajua ukimheshimu, ngoja nikwambie, unapoheshimu mfanyikazi vizuri sana na ukae naye kwa mipaka na sawa, mfanyikazi hawezi kufanyia jambo.
Naam. Kuna wengine wameheshimiwa, kuna wengine wameheshimiwa, kuna wengine wamefunzwa lakini bado wanakuja na tabia zao.
Anasikia hukumu. Lakini pia kuna jambo lingine, lakini pia ngoja nikwambie,
Na anageuka anakuwa mke mwenza.
Ehe.
umechukua maid ana miaka zaidi ya 20, si ndio? Ikifika Jumapili mpe nafasi na yeye akashikwe shikwe. Mbona mwacha pale, kwani yeye si mtu wa kushikwa shikwa?
Manake usiponipa off nitakuja nikule huyo huyo wako.
Wache naye akashikwe shikwe. Sasa wewe nakuona, ngoja nikuulize, wewe uko sitting room, mara usheke wapaja, yule
Alafu tena kitu ingine
Na mume wako.
maskini hana, anachungulia tu anaona.
na ninakula
Na imefika Jumapili bado hana paja, mpaka kilala jibana tu mwenyewe miaka 30 hapo
ndio hiyo sasa.
Lofty,
waongo.
kuna msemo wa Kenya wanasema kama house
Wapeni muda.
Wajakazi wapewe muda.
help, kama house help wako haendi on Sunday, jua boyfriend ako kwa hiyo nyumba.
Alafu hii Sunday huwa inawatosha kweli?
Inawatosha kwa sababu
Si walale nje
Watoshaje?
Kama
kidogo pia wao.
Si walale waende sleepover warudi Monday.
wangu wanatoka 6 by 6 wangu wametoka na atarudi 5, so
Kwa nini asiende kulala?
Si alale, si Jumatatu
Manyumba ziko tofauti.
Wengine wanaondoka
bana.
Kuna wenye
Ijumaa.
Anaondoka Jumamosi.
wanaondoka kuna wengine Jumamosi, Ijumaa, wengine unajua inategemea na nyumba ya kwako.
Wanaondoka Ijumaa wanarudi.
Kuna nyumba wanapatia weekend nzima.
Na kuna nyumba wewe ukichukua msichana unamwambia kama ni off ni Sunday peke yake.
Naam.
Mwingine atakwambia kama ni Saturday ama ni Friday. So itakuwa maelewano yako wewe na bosi. Kitu kingine pia, ai wa mama, hata mkiwa pale nyumbani na waomba, hata kama ni hizi vitu kidogo kidogo nyinyi mjifulie tafadhali, mnajua ni nini namaanisha.
Nimekwambia wewe mchunguzi ukasema hapana.
Anasema kweli.
Kweli
Ni vitu gani vingine wa mama wa nyumba wanakosea?
wanakosea.
Wanakosea.
Ukinyima msichana chakula, si atakuja akule ya mtoto wako. Ukimpa, yani hata anaweza kuwa amekukosea, lakini usimpigie kelele mbele ya watoto. Ukimpigia mbele ya watoto kelele, kesho mtoto akifanya makosa akimrekebisha
Atamlipiza.
Atatoa hasira na mtoto wako.
atatoa bas hivyo sasa.
Naam.
Lofty pia sisi kama waajiri watu wengine wanakosea.
Naam.
Kama mimi na jirani yangu hii mwaka ameandika more than 20. Hadi nikamwambia sasa si wasichana ni wewe.
Una hii.
Yani anafuatilia kitu kidogo. Msichana akiamka kwenda kwa fridge anamfuata. Akitoka kwenda hospitali nini anafunga fridge.
Unaona?
Sasa nashangaa chakula. Yani saa yote.
Sasa mnawaandikia nini basi kama mwachoyo?
Lakini pia kuna wengine ZD, si najua chakula, yani chakula hatufai kunyimana, lakini pia kuna wengine sijui kama katika training mnawatrain mtu anataka kula vitu vyote kwa
Kula.
Anafanya israf.
wakati mmoja.
Anakula kama ambaye hakuna kesho.
Tunawaambianga ukienda pale unapata mtu amefanya shopping ya mwezi, budget hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka mwezi ishe.
Mpaka mwezi uishe.
Lakini kama ni kukula, kama ni ugali nikule nishibe, manake nisiposhiba nitafanyaje kazi? Kama pengine naanika nguo kwa ghorofa nitabebaje?
Lakini Recho, tukimalizia, hii ni kauli yako ya mwisho.
Unataka kukula kuliko mwenye nyumba.
Kuna wakati umefanya uchunguzi ukaona mjakazi pia kuna makosa, maana makosa yote uliyosema ni ya mwenye nyumba.
Ni ya wamwajiri.
Huyu mjakazi hana makosa?
Sijawahi pata kwa Olesit.
Manake kazi itaisha leo.
Kwa Olesit.
Umesema ni Herode.
Kwa Olesit.
Rachel, tuambie ukweli, huwezi
Sijigambi.
Recho, hakuna mjakazi ana makosa.
kuambia.
Sijigambi. Kwa Olesit, kwa Olesit Bureau.
Unapata malaika.
Sijawahi.
Hawatasema, wanaramba maziwa ya watoto, hawasemi.
Kauli yako ya mwisho, uko na seku
Mboga zile,
anatongoza bosi wa nyumba. Hizo hakuna malalamishi kama.
Sijawahi pata.
mboga anaokota nyama tano alafu anazifanya fanya hivi zinarudi rudi anaziweka, wanafanya.
Sijawahi. Sijawahi pata. Sijawahi patana naye.
Tupe kauli yako ya mwisho sekunde 30.
Hii mada haiwezi isha.
Kauli yangu ni wamama, mkae vizuri na wasichana, na wasichana pia wakikuja pale mkiwe watakuwa obvious mnaniona, mkuwe pale na heshima. Kwanza wale wanapitia mikono yangu, mkuwe pale na heshima, mheshimu wa mabosi wenu vile tunawaambianga tu. Na
Wapitie wapi waje wapate wajakazi wazuri kwako?
karibuni Ongata Rongai, niko tu hapo, namba zangu ukitaka mtazipata. Niko naitwa Olesit House Girls Bureau.
Uko na namba ama hii ni asiri?
Niko na namba
Ni ina wakupateje?
Peana.
Iseme haraka haraka.
07 17 85 36 81.
07
17.
17 85 36 81.
Rongai pale.
Rongai.
Hawa hawanywi maziwa ya mtu wala hawatongozi bosi wa mtu hawa wa Olesit,
Hakuna, karibuni kwa Olesit.
Na mimi niko na swali la haraka haraka. Waajiri wakitaka mjakazi wao wanakwambia labda shepu nini waangalie.
Kuna wenye wananiambia nataka ile, sitaki yule mrembo sana, nataka hii na
Wanasema wataki ule mrembo sana.
Kama mimi
mavazi.
Anavaa avae shagala bagala.
nataka sitaki mtu wa 20 years, ni 30 and above.
Basi kuna wenye wanakuambia nataka machua, kuna mwenye
Oh, 30 and above.
Nani alikwambia shepu ndo kuvutia?
anakuambia mdogo. Wao ndio wanasema, mimi nafuata vile wanasema.
Bikazo, sekunde zako 10 kumalizia.
Mimi nasema hivi, mjakazi na mwajiri, sio?
Yeah.
Sisi sote ni binadamu. Kwa hivyo mchukulie yule, ndo kesho ukija ukimuona naye ameendelea, akupe heshima yako.
Naam.
Kwa sababu kuna leo na kuna kesho.
Na kuna kesho.
Leo una nguvu, kesho unaweza gonjeka. Huyo huyo ndo anaweza kukuhudumia bado.
Heshima idumu.
Kabisa.
Naam.
Kwa hivyo tuondoe hiyo dukuduku ya kuwa waajiri ni wabaya. Tuwabebe hawa kama ndugu zetu wadogo, kama dada zetu, ndo watoto wetu waishi vizuri na nyumba zetu ziwe salama.
Safi. Zedi, naona hapo kuna hafla ambayo utakuwa unaiandaa ya kuleta paka hawa wajakazi, unakuja kuwafunza wenye nyumba, unaita The She World, eh?
Naam.
Na itakuwa tarehe 6 Oktoba. Labda uzungumzie kwa dakika moja iliyosalia ni nini hii na itakuwa wapi?
Ijumaa ijayo nina show kubwa bomba inaitwa The She World. Itakuwa watoto wa kike, watoto 10 kwa stage moja. Itakuwa ni play. Kiingilio ni 1000 ukija peke yako, lakini ukija na pacha wako 1500. Itakuwa pale Riverside Drive, Keystone Park, Baraza Lab.
Inahusiana nini haswa?
Ni comedy play.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo watu wanakuja mada ni gani kujifunza, manake mambo ya wasichana ndo haya na wanawake.
Unaona tumeandika The She World.
Kutongozwa, kutongozana.
Umeona? Itakuwa ni kila kitu ya wanawake pale, lakini audience ni watu wote, wanaume, wanawake watakuja, but cast wote ni wanawake.
Aha.
Yeah.
Ni akina nani wengine watakuwa na wewe?
Nitakuwa na Senje, nitakuwa na Zuleka, niko na Najma, niko na Pasha, niko na Sasha, niko na Angel. Yeah.
Pacha.
Sijasema Pasha.
Hata mimi nipo.
Sasha, Pasha,
Pasha, Pasha,
Watu watajua niko na
Pasha na Sasha.
Pasha na Sasha.
Pasha, Sasha.
Niko na Angel.
Pacha twenda.
Twaenda kabisa tukapige pia sisi.
The She World, eh?
Yeah.
Aya, pacha wangu, neno lako la mwisho.
Mimi nasema yani mada ya leo naona ni kama imeegemea tu upande mmoja. Yaani leo wanaume mmeponea kabisa, hamjatajwa sana katika hii mada.
Unajua mara nyingi sana huwa niliangusha mdahalo kule China, wakazungumza kina Julian Samboko, wakazungumza kina Papa Mutegi, masaibu yao ambao wanapitia mikononi ya kina Mwaura, kina John mikononi mwa wajakazi.
Kina Mwaura.
Lakini katika mdahalo wote sijaona mwanaume makosa yake ni gani. Mwanaume hajalaumiwa,
Kutongoza.
Kwa sababu
mwanaume hana makosa.
society imetufanya tuone wanaume.
Tufanye hivi mwelekezi, hiki kipindi lazima tutaleta version 2.
Kumbe wanawake ndio wanasumbua wajakazi. Recho, kweli urongo?
Tutaleta
Wanawake ndio
Hapana,
version 2.
wanasumbua wajakazi.
society imetufanya tuone wanaume ni wazuri, makosa inakuwa ya mwanamke. Hata sasa hivi ukipatikana na mpango wa kando, watasema mpango wa kando ndiye ana makosa, wewe hauna makosa.
Lakini nimewapatia muda wa saa nzima mzungumze, hamkutaja wanaume wana makosa gani?
Sasa una shida gani usokaa ukatulia?
Yo, jamani, mengi zaidi mwendo wa saa 1 ndani ya NTV Weekendi.
Asante sana kwa kutazama.
Yeah.
Asante.
Tulia.
Kwaherini jameni.